Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na Simba kufanya maandalizi kuelekea katika mchezo wa robo fainali wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri. Fahamu kikosi cha Simba kimetoka kucheza mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Mashujaa. Mara baada ya mchezo wa Simba na Mashujaa kumalizika, kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kupitia wachezaji wake waliweza kupewa mapumziko, na tunaona mapumziko hayo siku ya leo yamefikia tamati, kwa sababu kikosi cha Wekundu wa Msimbazi siku ya leo jioni kinatarajia kuondoka Tanzania bara kuelekea Tanzania visiwani, yani Zanzibari pale, kwa ajili ya kwenda kuweka kambi ya kujiandaa na mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri. Fahamu kupitia kocha mkuu Abdelhak Benchikha ndiye ambaye aliweza kupendekeza uongozi wa klabu ya soka ya Simba uipeleke klabu hii pale visiwani Zanzibar. Sababu kubwa ya Simba kwenda pale visiwani Zanzibar ni kwamba klabu hii moja kwa moja watakwenda kufanya mazoezi kwa utulivu, kwa sababu ukiangalia Zanzibar kuna mazingira ambayo yametulia. Kwa hiyo kocha huyu anaamini pale visiwani Zanzibar ataweza kutoa programu zake na wachezaji wataweza kuzielewa na wataweza kufanya vyema zaidi, kwa sababu kwa upande mwingine Simba wanahitaji sehemu tulivu. Kwa hiyo kocha ameona visiwani Zanzibar ni sehemu tulivu. Bila kusahau kwa upande mwingine kocha huyu anataka kufanya mazoezi usiku. Kwa hiyo visiwani Zanzibar pale kuna maeneo mazuri ambayo kwa upande mwingine Simba wanaweza kufanya mazoezi muda wa usiku, kwa sababu ikumbukwe Simba mechi dhidi ya Al Ahly inatarajiwa kuchezwa tarehe 29 siku ya Ijumaa ya mwezi wa tatu mwaka 2024, na mchezo huu unatarajiwa kuchezwa saa 3 usiku. Kwa hiyo Benchikha anataka kutumia ule muda wa saa 3 usiku kufanya mazoezi ili wachezaji wa Simba waweze kuzoea muda huo na kuwa na morali na game dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly. Kwa hiyo kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kinaelekea pale visiwani Zanzibari, huku kikiwakosa nyota wake ambao wameitwa katika majukumu ya timu za taifa, ambapo Simba kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kutolewa na Ahmed Ali, meneja habari wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ni kwamba klabu hii itakwenda kuwakosa nyota wake saba, ambapo nyota wa kwanza ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Aishi Manula ambaye ameitwa katika timu ya taifa ya Tanzania. Nyota wa pili ni Kibu Dennis ambaye ameitwa katika timu ya taifa ya Tanzania. Nyota mwingine ni mchezaji Kennedy Juma ambaye ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania, bila kusahau Mohamed Hussein Tshabalala ambaye naye pia ameitwa katika majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania. Lakini kwa upande wa nyota wa kimataifa Simba watamkosa Henock Inonga Baka Varane ambaye ameitwa katika taifa la DR Congo, Saido Ntibazonkiza ambaye ameitwa katika timu ya taifa ya Burundi, bila kumsahau Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama naye pia ameitwa katika taifa la Zambia. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kinaelekea visiwani Zanzibari kikikosa huduma ya nyota wake saba ambao wapo katika majukumu ya timu za taifa. Lakini fahamu kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kutolewa na meneja habari wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni kwamba Simba wakiwa visiwani Zanzibari watacheza michezo miwili ya kirafiki kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya kuwa sehemu ya mechi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly. Sasa fahamu Simba wakiwa visiwani Zanzibar, kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata, mechi ya kwanza wataicheza dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Sudani ambayo kwa sasa ipo nchini Tanzania, na mechi ya pili Simba watacheza na JKU kutokea pale pale visiwani Zanzibar. Kwa hiyo sehemu ya michezo hii ya kirafiki basi itakuwa ni sehemu ya maandalizi tosha kwa Simba kuelekea katika mechi yao dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao Simba wanahitaji kupata ushindi. Ndiyo maana wameanza kufanya maandalizi mapema, ikiwamo kwenda kuweka kambi visiwani Zanzibar na kucheza michezo miwili ya kirafiki. Bwana, kama ni mdau wa Simba, unaamini Simba watakwenda kufanya vizuri katika mechi yao dhidi ya Al Ahly, like video yetu, na kwa upande wako kitendo cha kwenda kuweka kambi visiwani Zanzibar, wewe umekipokelea vipi? Tuambie neno la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.